Bukene ilikuwa maarufu sana kwa chama cha ushirika kinaitwaje? IGEMBESABO oye! IGEMBESABO safi! Nadhani magodauni yale wakati huo yalikuwa kweli yanajaa vyakula wakati wote, yanajaa bidhaa za kilimo, lakini leo hii tumeyageuza kuwa ukumbi wa mikutano na harusi. Bukene oye! Kwa ni lazima tukafufue kilimo ndani ya jimbo letu la Bukene, na tukishafufua kilimo basi moja kwa moja IGEMBESABO na yenyewe itafufuka, maana itaenda kupata wadau watakaofanya biashara. Hivyo basi tutaweza kuchangamsha uchumi wa jimbo la Bukene na mji wetu wa Bukene. Bukene oye! Tunaenda kufufua vipi? Tumejipanga ndani ya jimbo la Bukene kuwa tukafanye kilimo cha kisasa, kilimo kinachozingatia umwagiliaji. Tusilime kwa kutegemea mvua tena. Mvua ikija tunashukuru Mungu, isipokuja lakini tuendelee kuvuna kwa kutumia kilimo cha umwagiliaji. Tunaenda kujenga mabwawa, tunaenda kujenga skimu za umwagiliaji ili sasa tuweze kujenga uchumi wa kilimo ndani ya jimbo la Bukene. Tutaenda kwa juhudi zetu kuangalia changamoto zinazowasibu ndugu zetu wa ushirika wa IGEMBESABO. Nafahamu IGEMBESABO inatoa ajira, IGEMBESABO inasaidia sana kuinua uchumi wa hapa Bukene. Tutaangalia uwezekano wa kuwasaidia ili kuweze kufufuka shirika hilo, ushirika huo, na kuweza kusaidia kuongeza chachu ya maendeleo ndani ya jimbo letu la Bukene. Sisi ni mji mkongwe na tuna miradi mingi sana, na tunategemea kuhudumia watu wengi sana watakaokuja hapa Bukene. Lakini cha ajabu, Bukene yetu haina hata benki moja. Sasa fedha zetu tunatunza wapi? Kwa kuwa tunaenda kupata fedha nyingi zinazoenda kutokana na maendeleo yanayofanywa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan, tutakuwa pia na maeneo ya mabenki ili watu wajenge majumba hapa kwa kupangisha, ili waweze kupangisha kwenye mabenki. Na sisi sasa huduma za kifedha tukazisogeze kwenye maeneo yetu, tupate urahisi wa kuhifadhi fedha zetu, tupate urahisi wa kutembelea matawi yao ya benki na kwenda kukopa na sisi, maana sifa za kukopa tunazo na haki ya kukopa ni ya kwetu. CCM oye! Bukene oye! Lakini pia hapa Bukene tunaelekea kuwa mji wa kisasa. Lazima tukawe na kituo cha polisi kizuri, kituo cha polisi kizuri kwa ajili ya kuhudumia wananchi wetu ndani ya eneo letu la Bukene, na kikaweza kusaidia pia kuhudumia maeneo mengine. Zangu sungusungu ni watu muhimu sana ndani ya jimbo letu la Bukene. Jimbo letu liko jiografia za vijijini, na vijijini ulinzi wetu mkubwa huwa ni sungusungu. Tutahakikisha kuwa sungusungu tulionao tunawaboreshea. Tutaenda kugawa usafiri uongozi wa kata wa sungusungu, kata zote 17 usafiri wa pikipiki. Hiyo ikaweza kuchochea huduma zao na kuwasaidia kukabiliana na changamoto wanazokutana nazo wakitekeleza majukumu yao.